Naitwa Abdul Malik Molel ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Global Education Link. Ni kama mlivyoona, kama mnavyoona wanafunzi ni wengi wanaoondoka, lakini the most important si wao kuondoka, ni wao wanakwenda kufanya nini na kwa nini wameamua kupita kwetu. The most important, wanafunzi wanatakiwa kwenda vyuo vikuu, either ndani ya nchi ama nje ya nchi, lakini kwa lengo moja tu, wapate kile ambacho ni mahitajio ya desire ya course wanazozitaka. Nchi yetu inakuwa, nchi yetu inahitaji wataalamu, wataalamu katika sekta ya viwanda, wataalamu katika sekta ya madini, wataalamu wa biashara, wataalamu kwenye udaktari na aina mbalimbali za utaalamu. Sasa wakati mwingine kuna ambao wanabahatika kupata nafasi za ndani, lakini hawa mliowaona leo ni wale ambao si wamenyimwa nafasi za ndani, ila kuna walio opt kama wazazi na wanafunzi wao kwamba no, kama nafasi ziko chache basi wana opt watoto waende nje wakachukue vile ambavyo walikuwa wanavihitaji. Kwa wanafunzi leo wanaondoka ni zaidi ya wanafunzi 100, lakini huu ni mtiririko wa wanafunzi wetu kuondoka. Kama utaangalia last week wanafunzi almost 100 wameondoka. Ukiangalia kama wiki mbili zilizopita wanafunzi 78 waliondoka. Kwa hiyo kwa kawaida kuanzia tarehe 20 ya mwezi wa 8 huwa inakwenda mpaka mwishoni mwa mwezi wa 10, karibia kila wiki Global huondoa wanafunzi kwa grupu tofauti tofauti. Kwa hiyo sasa hivi bado magrupu ni makubwa, lakini ita reach point magrupu yataanza kuwa 30, 20, 40, kwa sababu kipindi hicho kitakuwa ni kipindi ambacho wanafunzi sasa wanamalizia. Mimi nitoe tu wito wangu kwamba wazazi wote ambao wanapitisha wanafunzi Global wawe aware kwamba tunaamini kwamba si kwamba wana fedha nyingi sana ndio maana wanapeleka watoto nje, lakini ni kwa sababu kuna uhitaji. Sasa mimi nitasimamia uhitaji wa watoto wao, nitasimamia malezi yao, nitasimamia uhakika wa aina ya university ambazo watoto wapo, nitasimamia ubora wa aina ya university na skills zinazotolewa pale ili vijana wetu waweze kuondoka na kitu ambacho kinahitajika. Nitasimamia kwa wale ambao hawaingii madarasani, nitashare na wazazi wao, nitashare pia na mabalozi wetu ili wafahamu kwamba watoto hawa they are not practice over there. Kwa hiyo hakuna haja ya kuacha watoto katika nchi za watu, kwa sababu ukiwaacha hawafanyi kile kilichowapeleka, ndio hao wanabadilika, wanakuwa crime, ndio hao wanaotuharibia jina la nchi yetu. Kwa hiyo nitasimamia ku make sure sintokubali kuona mwanafunzi yuko nje kapitia kampuni yangu haingi darasani, sintokubali. Sintokubali vijana inafika vipindi vya mitihani hawafanyi mitihani, sintokubali. Sintokubali kuona Mtanzania anaonewa katika eneo la chuo basi tu kwa sababu ya Utanzania wake ama kwa sababu ya Uafrika wake, sintokubali. Sintokubali kuona wanafunzi wanawateka advantage wazazi wao, kuexaggerate gharama za matumizi basi kwa sababu wazazi hawajui. Hatutakubali. Hatutakubali swala la afya ya mwanafunzi kuwa mbovu alafu tukamwacha anahangaika. Hatutakubali. Tutasimama nao na hatutakubali kwamba wameingia tu alafu baada ya kuingia sisi tuwaache. No, thank you. Wanaingia na sisi, wameanza na sisi na watagraduate na sisi. We'll make sure vijana walioondoka leo na waliokwisha ondoka tangu last week na 2 weeks ago watarudi hapa. Kwa wale waliokwenda kwa lengo la shule, watarudi na knowledge, watarudi na certificate zao, ili siku moja taifa letu liwe proud na hawa vijana ambao wanasoma nje ya nchi. Sasa hivi liko proud, kuna vijana wanasoma nje ya nchi na wamerudi hapa na skill na technology na wanafanya vizuri sana, wako proud, lakini tunataka tuwe proud more. Technology za wenzetu, kwa nini tuendelee kuziongelea? Tukaziibe tuzilete hapa nchini. Siku moja Tanzania watu waongele technology inayotoka katika nchi yetu, lakini hatuwezi tukafikia level hiyo kama hatuendi kwenye sehemu ya hizo technology tukaziiba tukazileta kwetu. Na hili ndio jukumu na lengo la Global kwa kuanzia sasa na kuendelea. Kwa hiyo I believe tunawapeleka sasa, na wakifika tutawaregister ubalozini. Baada ya hapo tutahakikisha tumewapeleka vioni. Baada ya kuwafikisha vioni tutahakikisha tumewapanga kwenye vyumba. Baada ya hapo tutasimamia usajili wao, lakini sio tu usajili wa chuo, hata usajili wa resident permit zao. Tukimaliza tunaondoka, tunarudi, tunakuja kuchukua watu wengine. Nitoe wito kwa wanafunzi ambao kwa bahati mbaya bado hawajafanikiwa kupata nafasi vyuo vikuu vya ndani, wasipate pressure, wasubiri sasa hivi, wasubiri vyuo, na tunasubiri vyuo viendelee kutoa majina ya wale wanafunzi ambao vimewakubali kwa nafasi zilizopo. Kwa hiyo watakapokuwa wamemaliza, sisi Global tutatangaza udahili mpya, kwa maana ya wale ambao kwa bahati mbaya Watakuwa hawajapata nafasi kwenye vyuo vya ndani. No problem, no pressure kwa kozi yoyote wanayohitaji kwa gharama ambazo ni affordable. Tutaanza kufungua dirisha jingine jepesi tu. Kwa sasa hivi tunawasubiri tu, kwa sababu hakuna logic wakati vyuo vikuu vya ndani vinaendelea kurecruit na sisi tunaendelea kurecruit.
Kwa majina naitwa Regina Praygod Lema, ni branch manager wa Global Education Link kwa tawi la Arusha. Siku ya leo ni moja ya siku kubwa kwa Global Education Link ambayo ni siku ambayo tunawasafirisha wanafunzi wetu wanaoenda kujiendeleza kimasomo nchi za nje. Kwa leo wanasafiri wanafunzi wa nchi ya China na India. Tuna over 100 students ambao wana depart leo. Na kutoka Arusha branch nimekuja leo na wanafunzi kama 30 ambao wako katika bachi wanaosafiri leo. Na last week tulisafiri na wanafunzi wengine walikuwa kwenye 80 ambao tuliwapeleka nchi ya India. They are okay, they are settled. Sisi kama Global Education Link tunajivunia kwa bachi iliyopita wanafunzi wote walipofika chuoni walisema wameridhika na yale tulioahidi wameyakuta. Kwa upande wa vyuo, mandhari za vyuo, facility, hostel walizozitegemea wamezikuta kama tulivyokuwa tumewaahidi. Kwa hiyo sisi kama kampuni tunajivunia hilo. Huduma zetu zinahusisha pia monitoring, ambao pia tunafanya follow up kwa wanafunzi, kuwapatia wazazi maendeleo ya kila siku, matokeo na attendance za wanafunzi pamoja na behavior zao. Lakini pia tuna umoja wa wazazi wa watoto wanaosoma nje ya nchi unaitwa JELPA, ambao last week tulisafiri na mmoja wa wawakilishi wa wazazi ambao alienda kuangalia mandhari na mazingira ambao watoto tunawaenda kuwapeleka vyuo vya kule ili kuwaletea mrejesho wa wazazi wengine ambao walikuwa wamebaki Tanzania. So kwa sasa tunaendelea na huduma zetu. Hii ni bachi ya tatu inaondoka kwa mwaka huu, na next week tutakuwa na bachi nyingine, na next week, yani kila weekend over the weekend tutakuwa tunasafirisha wanafunzi. Bado tuna wanafunzi wengi wamebaki nchini, lakini asilimia kubwa tushawasafirisha.
Mimi naitwa Jacqueline Abdon Maragasi, nimemaliza form 6 tuseme. Ni mmoja wa wanafunzi ambao natarajia kwenda kusoma university abroad China. Naenda kusoma economics and international trade. Kuahidi, tushaongea mengi na wazazi, kwa hiyo naahidi tu kwamba I'll do better. Yeah, siwezi ku waste money kiasi hicho. Unajua wazazi wana spend a lot of money, kwa hiyo to be honest, I was waiting for this moment kwa sababu mimi personally nilikuwa na yani sijui nisemeje, sitaki kusema like education ya Tanzania, yani education ya Tanzania ni mbaya. No, ni nzuri, lakini I wanted to explore the world. Kwa hiyo I've been waiting for this moment. Afu other than that, Global is a good, yani ni good organization, wanajitahidi sana kuchukua wanafunzi. Afu things vinaenda very fast. Kwa hiyo kama kuna mwanafunzi mwingine anataka kwenda nje, ningemshauri atumie Global. Yeah.
Ya, mimi naitwa Joseph Msambichaka na kijana wangu anaenda kusoma China. Anaenda kusoma masters ya civil engineering. Ya, kwa hiyo ni nafasi ambayo ameipata baada ya kuwasiliana na Global Education Link ambao wamefanya maandalizi yote. Ya.
Mimi naitwa Mhandisi Manase Olekujan. Binti yangu anakwenda kusoma India na nimemkubalia kwenda kusoma hivi kwa sababu ilikuwa ni ndoto yake ya siku nyingi, alitaka kwenda kusoma huku kwa sababu ya vitu alivyokuwa anapenda kwenye utamaduni wao na pia teknolojia ambayo alikuwa ameona tangu akiwa mdogo. Kwa hiyo nikasema ngoja basi nitimize ndoto yake aweze kwenda huko. Sifa za Global nimesikia kutoka kwa rafiki zangu, lakini pia nilipata nafasi ya kuwaona walipokuwa na maonyesho pale kwenye viwanja vya Mnazi Mmoja, na pia kuna mkutano waliofanya pale kwenye jumba la mkutano la Mwalimu Nyerere, walivyojieleza na nilivyofuatilia kazi zao nikaona ni watu ambao kwa kweli wanaelewa nini wanachokifanya, na nikawaamini kwamba wanaweza wakafanya kila kitu ambacho kinaweza kusaidia mtoto wangu aweze kusoma vizuri.